Kwani mema usiku wa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ambapo umesimama, wacha tushukuru ni kwa sababu ya neno. Na kushukuru Baba wa uzima katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Angalia Baba, watumishi wamenitangulia ni kwa sababu ya neno lako. Wamenena vyema mbele zako juu ya kuonya na juu ya kukaripia. Nami Baba nashuka chini, ukainuliwe wewe uliyetukuka tangu msingi wa dunia.
Ndio.
Nikiomba kibali chako kiwe pamoja nami, ukaniongoze vyema juu ya neno lako.
Ndio. Ndio.
Nisinene yangu bali nikanene ulionipa ni kwa ajili ya wanao. Baba, neno hili likawe chemichemi ya uzima ndani yetu. Nazo zipinga ni kazi za shetani na uovu wake juu ya ibada hii, katika jina la Yesu Kristo.
Pinga jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tuzingire na ukingo wako, neno lako likawe nuru, tukaangaze vyema ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Amina.
Pigia Yesu Kristo makofi. Basi waimbaji mnaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi watumishi wenzangu wamenitangulia, mwingine amezungumzia kuhusu unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwingine kufuata maagizo. Haleluya. Neno ndilo nuru ndani ya maisha yetu. Tushikapo hili neno, basi tunakuwa ukaribu na yule aliyetuumba. Haleluya.
Amina.
Na tunapokuwa karibu na aliyetuumba, huwa siku zote tunapata heri. Maana kila atakachokuambia fanya hivi, wewe unanyenyekea na kutenda. Basi wewe siku zote utakuwa mpendwa wa aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama vile wewe ulivyo na mtoto mdogo ama mtoto mkubwa, wewe ni mzazi. Basi mtoto huyu akiwa mnyenyekevu, mtii mbele zako, hakika mtoto huyu utakuwa unampenda aingiapo atokapo, maana utakuwa unamfurahia na hata kumsimulia juu ya ndugu zako na hata majirani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nawe ukitaka kupata upendeleo kwa Bwana, shika amri za Mungu, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtiifu, kuwa na upendo, basi utakuwa karibu na aliyekuumba. Haleluya, haleluya. Nataka nizungumzie kuhusu nguvu za kuchukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za kuchukia dhambi. The power to conquer sins. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za kushinda dhambi ama kuishinda dhambi. Kwanza, dhambi ni nini? Haleluya. Ukisoma waraka wa Yohana 3 kuanzia 6 pale. Dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Uasi ni kwenda kinyume na lile agizo ambalo umeagizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Samsoni aliagizwa, lakini akakaidi, hatimaye alikiona kile kilichompata. Haleluya.
Amen.
Hata pia wewe unapogeuka na kutotii yale maagizo Bwana ambayo anakuagiza, basi siku zote ghadhabu Kuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utawezaje kuishinda hii dhambi? Haleluya! Kwa sababu atendaye dhambi siku zote ni wa Shetani, na hautakuwa na uhusiano mwema na aliyekuumba. Basi ni wewe wakati huu ukajiangalie katika mizani yako wewe mwenyewe na aliyekuumba, ukajiweke mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari yangu ya wokovu, mimi binafsi kama mtumishi, kama Karabu, kama Anderson, ninaenda vipi katika mienendo yangu na tabia zangu? Haleluya, haleluya. Waraka wa Yohana 3, waraka wa Yohana wa kwanza 3. Amina.
Amina.
Kuanzia 4 hapo shuka mpaka 9. Ndio tumeanza kung'oa nanga. Jinsi ya kushinda dhambi, the power to conquer sin. Inasema nini mtumishi?
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4.
Ndio,
Kila atendaye dhambi
kila atendaye dhambi afanya uasi,
afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
kwa sababu dhambi ni uasi.
Mstari wa 5.
Naam,
Nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa
nasi ya kuwa tunajua yeye aliyedhihirishwa
ili aziondoe dhambi,
ili aziondoe dhambi zetu,
na dhambi haimo ndani yake.
na dhambi yeye mwenyewe aliyedhihirishwa kwetu haimo ndani yake.
Mstari wa 6.
Naam,
Kila akae ndani yake
kila akaaye ndani ya huyo aliyedhihirishwa kwetu hatendi dhambi.
hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye
hakumwona yeye, wala hakumtambua.
wala hakumtambua.
Mstari wa 7.
Ndio, ruka mpaka 8 hapo.
Watoto wadogo, niruke nane. Mstari wa 8.
Tukomboe wakati. Ndio,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa kuwa Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
ili azivunje kazi za Ibilisi.
ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mstari wa 9.
Ndio,
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Haleluya, haleluya. Msalabani pa Mwokozi.
Hapo niliomba uponzi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu.
Haleluya. Yeah. Unapookolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe hakutenda dhambi, alidhihirishwa kwetu sisi, maana sisi ni uzao wake, akatuchagua ili tumtumikie. Haleluya.
Amen.
Na unapomjua Yesu Kristo, huwa ndani yako wewe mwenyewe binafsi unajazwa nguvu za kuchukia dhambi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana ndani yako si wewe uishie, bali ni Roho ya Mungu inayoishi iwezayo kukupa nguvu wewe mwanadamu. Dhambi inapotafuta nafasi inaisukuma nje, unakuwa mtakatifu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu umefata lile nini? Agizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo tukimkaribisha akikaa ndani yetu nasi ndani yake, basi hatujiendei sisi, bali ni yeye ndiye anayetuongoza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na anapotuongoza ndani yetu, hautamchukia ndugu yako, hautamchukia dada yako, hautamchukia mama mwenzako, hautamchukia mzee mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo wa Bwana umejaa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nyakati hizi ni za hatari. Tujifunze sana katika maisha yetu kuchukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hii dhambi ndiyo inatutenga na aliyetuumba. Na hata pia maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Tutapiga dua hapa, lakini kama sisi ni wenye dhambi, maombi yetu haitamfikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utakuwa ni mwokovu wa miaka mingi, mwokovu wa siku nyingi, lakini uombalo halifanyiki kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Lakini usiungamapo zile dhambi ya kwamba mimi Bwana ni mwenye dhambi, niondolee hii, na yeye atakuondolea kwa sababu ya kuziungama.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Isaya 1:18, 19. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 1:18, 19. 18 mpaka 19.
Kitabu ni Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18.
Ndiyo.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana,
Haya, njoni nyote tusemezane, asema Bwana wa majeshi.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. 19.
Ndiyo,
Kama mkikubali na kutii,
na kama tutakapokubali na kutii, tutakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, anaita wote wenye dhambi, haya njoni tusemezane. Haijalishi mimi ni mwenye dhambi kiasi gani, ninapoziungama zile dhambi, yeye hunisafisha ndani yangu na kunifanya kiumbe kipya.
Amen.
Na ninapokuwa kiumbe kipya, yeye anakaa ndani yangu, ananijaza nguvu za kuchukia dhambi.
Ndio.
Nitakuwa ninatembea mtakatifu kwa sababu nimemkubali yeye kuwa Bwana wangu.
Amen.
Sasa nitakuwa mimi mwenyewe sijiendeshi, bali yeye ndiye usukani wangu ananiongoza.
Amen.
Ukimwona mwenzako, Bwana Yesu asifiwe, unaendeleaje mtumishi, uko salama? Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kukaribisha katika kanisa ukaweze kupata habari njema za uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu neno la uzima liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Damu ya Yesu ya thamani,
Uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu.
damu ya Yesu ndiyo yenye nguvu na uwezo na mamlaka ya kukuendesha wewe katika safari ya wokovu na kukupa nguvu za kuchukia dhambi ukatembee mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie mfano mzuri katika kitabu cha Kutoka hapo, tuseme Mwanzo, wacha Kutoka nitasoma baadaye. Mwanzo 26.
Tuangalie yule awezaye kuzuia mtu asitende dhambi. Je, ni mtu mwenzake ama ni nani? Soma mtumishi hapa. Mwanzo 20:6
Kitabu ni Mwanzo mlango 20 mstari wa 6 inasema, Mungu akamwambia katika ndoto,
inasema nini? Mungu akamjia Abimeleki katika ulimwengu wa ndoto.
nami nimejua ya kwamba
Nami nimejua ya kwamba
kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi,
ndiyo yeye Abimeleki alikuwa mkamilifu ndani ya moyo wake.
ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi.
Ndipo naye Mungu anaingilia kati pale, anamzuia, anakamkamata asitende uovu.
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Kwa hivyo hakumwacha amguse mkewe Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizi ni habari za Abimeleki aliyekuwa amempenda mke wa Ibrahimu. Sasa akamchukua ili awe bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alimwona ni mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa pengine akitembea hivi anaona sijui ni 6 pack ama ni 8 pack ama ni 0 pack. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alipotazama namna hii anasema hii gari ni nzuri, yanifaa.
Jambo mzuri.
Anataka kuangukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe alikuwa na chemichemi za uungu ndani yake.
Ndiyo.
Hizo ndizo zilimuokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata pia wewe usiku wa leo ninaomba ujawe na chemichemi za uungu ndani yako.
Amen.
Hata dhambi inapokunong'onezea, chemichemi za Mungu zikakuzungumzie, zikakukataze kutenda dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu Kristo makofi. Maana huyu Abimeleki alikuwa tayari kwenda kufanya uovu, na katika fikira zake alisema, mimi nitaendesha hii gari, yanifaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nimeangalia kwa mtazamo wangu, yanifaa. Lakini kwa Bwana imepiga X kitambo. Haleluya.
Amina.
Sasa Bwana anampa nguvu. Nawe usiku wa leo jazwa nguvu, pokea nguvu za Roho za kuchukia dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele, Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
hata nikishindwa na uwe.
mwalimu wangu milele, Bwana nawe, mwalimu wangu milele.
Haleluya. Roho wa Bwana akiwa ndani yako huwa kuna chemichemi za nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siku nyingine nikawa nimefunga. Sasa ninatembea namna hii, ninaenda kazini. Haleluya, nikitafakari ukuu wa Yesu, nimefunga.
Amen.
Nilipofika kazini nikachapa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikachapa kazi, nikachapa kazi, nikachapa kazi mpaka ilipofika masaa ya saa 7 watu wanapumzika. Nikaenda jiweka mahali kigezoni, nikajiegeza, nikawa napumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mimi nikawa nimefunga macho na tafakari ukuu wa Yesu Kristo, nikiomba Baba nitie nguvu nimalize masaa ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kukatokezea mtu hapo kazini akaniletea pande la paja la kuku. Bwana Yesu asifiwe.
We.
Limekuwa fried vizuri na kasima hapo.
Haya, tafuna. Kapiga macho, nikafikiria niko katika saumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, nitampendeza mwanadamu ama nitampendeza Mungu? Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nikasema afadhali nimkosee mwanadamu lakini nimfurahishe Bwana.
Amen.
Pengine hii ni kila thawabu yangu ya baraka sitaiona.
Amen.
Nikamwambia mtumishi, ninashukuru kwa wema wako ambao umenitendea. Bwana wa uzima akujalie mema. Kwa hili nisamehe kwa leo, lakini siku nyingine nikumbuke kama hivi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nilishinda kwa jina la Yesu Kristo kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa ndani yangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na wewe nao usiku wa leo jazwa nguvu za kuchukia dhambi, utembee katika utakatifu wa Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Saa zingine tunakaa katika majaribu. Unapitia. Haleluya.
Amen.
Hata unaweza kuja mtu hapa kanisani ni mgeni, anaweza kuwa na tabia tu zisivyo sivyo za, yani za ukweli na za uongo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe katika utumishi wako na katika safari yako ya wokovu, jaribu kusimama wewe mwenyewe na nguvu za Mungu. Marafiki ni wengi katika dunia hii, wanaweza hata kukuangusha katika safari ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 4:7. Hapa Mungu mwenyewe ananena na watoto na mtoto wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanzo 4:7. Soma hapa.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7 inasema, akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena.
Inasema nini? Akasema ndio.
Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake
Mwanzo
4 mstari wa 7.
Ndio.
Na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake.
Si hapo. Mwanzo 4:4, sio? Bwana akamwambia Kaini, kwa nini? Hebu soma hapo, anza ile ukishuka chini.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 4 nasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako.
Mwanzo unasoma gani mtumishi? Hebu angalia vizuri. Wewe. Wewe. Unasoma Kutoka wewe.
Kitabu ni Mwanzo.
Hata hapo 7 pia iko sawa. Nini 7 iko sawa? Anza tu 4:4.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 4 inasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndio. Ndio.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Ndio.
Mstari wa 5.
Naam.
Bali Kaini hakumtakabali
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana,
Kaini anahuzunika sana ndani ya moyo wake.
uso wake ukakunjamana.
Uso wake unakunjamana kwa sababu ya sadaka haikupata kibali mbele za Bwana.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini, ni 7 hiyo, si ndio?
bado hatujafika 7. Kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini unaghadhabika ndani ya moyo wako?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mstari wa 7.
Naam.
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema hautapata kibali.
hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nawe inakupasa Uishinde.
nayo uishinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tosha hapo, ilikuwa nimelenga mstari wa 7 tu peke yake, lakini umenichanganya. Sawa, haina shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa Bwana Mungu anamzungumzia Kaini kwa sababu Kaini na sadaka yake ilikuwa hafifu na moyo wake ukakunjamana. Bwana anamuonya hapa asitende dhambi, akamwambia, kwa nini moyo wako unaghadhabika? Haleluya.
Amen.
Hata pia sisi saa zingine katika pitepite zetu Bwana ananena nasi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Usimtende mwenzako dhambi, usimfikirie mwenzako uovu, usimfikirie kumtenda mwenzako mabaya, maana ni chukizo mbele za aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapofuata haya maagizo siku zote, Roho anakaa ndani yetu na anatupa nguvu. Bwana hapa anamnenea Kaini juu ya kwamba anapaswa aishinde ile dhambi ambayo iko mbele yake, lakini yeye roho ya uasi ikateka nyara moyo wake, ikamzungumzia kwa wingi, akafuata hiyo roho ya uasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ni jukumu la wewe na mimi kama tuliookoka tujifunze haya, kwa sababu katika safari ya wokovu ni lazima tuchukie dhambi, na hata tuangukapo katika dhambi tuiungame na tuitubie dhambi ile, ili tuurithi uzima ulioahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Amina.
Yesu alituahidia huu uzima, lakini kama hatutachukia dhambi na kutembea katika ubora, basi tusahau na mambo ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikutolee mfano mwingine. Katika makanisa huwa tunatembelewa na watu tofauti tofauti. Wengine wanakuja na misheni za kutujenga, wengine wanakuja na misheni za kutuangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si wote waingiao kanisani ni safi. Si wote waingiao kanisani wanamtafuta Bwana, bali wengine wanakuja na misheni za kuangusha waliosimama katika Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Lakini Roho wa Bwana anapokuwa ndani yako na kukuongoza, utajua mtu huyu ananipasa nijitahadhari naye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano tukiangalia hata katika kusanyiko hili, wengi wametutembelea katika kanisa hili, wanakuja na marembo, wanakaa katika mahali hapa, wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kukaa huko wanafanya urafiki na sisi ambao tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Badala sisi tuwape asali njema ya kuwajenga na kuwatoa katika msingi wa uovu, sisi nasi tunatekwa nyara akili zetu na kuwafuata wao, watusukume msituni tuangamie na mchana mweupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo, wamekuja wameteka nyara watu hapa, mpaka leo bado wanaendelea katika ulimwengu wa marembo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa sababu walikuja wakakaribiana na wale waliokuja na misheni ya kuangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome katika Ayubu hapo, Ayubu 42:7. Kuna mfano mzuri hapo. Ayubu alikuwa na marafiki zake watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na marafiki zake hawa walikuwa wanapendana, Sana. Kama vile wewe na mwenzako unaweza kuwa una rafiki unampenda, lakini yule rafiki unayempenda ana misheni ya kukuangusha wewe pasipo wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba ujaribu kuisikia hii ikusaidie katika safari yako ya wokovu, maana siku hizi ni za hatari. Ni wengi wanaingia kanisani wana ajenda tofauti tofauti, lakini Yesu mwenyewe aliliruhusu hili akasema, acheni ngano na magugu yakae pamoja, siku ya mwisho yeye Bwana wa mavuno atavuna mwenyewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Soma hapo sasa 42:7 Ayubu.
Kitabu ni Ayubu mlango 42 mstari wa 7.
Ni hadithi ndefu, lakini nasoma pale main point.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu
maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi
maneno hayo, Bwana akamwambia huyu Elifazi, alikuwa rafiki ya Ayubu sana, Elifazi Mtemi.
Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako
Hasira za Bwana zinawaka juu ya Elifazi Mtemi
na juu ya hao rafiki zako wawili,
na juu ya rafiki zake ya Ayubu wawili,
kwa kuwa ninyi hamkunena
kwa kuwa wale marafiki za Ayubu hawakunena yaliyo sawa katika habari za Ayubu.
yaliyo sawa katika habari zako, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Ndiyo, tosha tu hapo.
Mstari wa 8.
Mimi nataka kuwa to the main point peke yake, lakini wewe kasome hizo habari. Marafiki hawa za Ayubu walikuwa wazuri sana, wanapendana, Kama ni kula machicken burger, wanaingia katika hoteli wanakula machicken burger, wanakula maomelette pamoja, Wanakula chips kuku pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanakula maomena pamoja, Omena pia ni chakula, walikuwa wanakula pamoja. Lakini katika urafiki huu hawakumshauri Ayubu vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walimwendea Ayubu kinyume kinyume kinyume, hata kumwambia amemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ya jaribu ya Ayubu. Hata pia wewe kama mimi, mfano mwingine, ilikuwa nyumba yangu ilipigwa na magonjwa, mtoto anaugua huyu anakuja huyu, anapigwa huyu anakuja huyu, mimi mwenyewe na karibu kuanguka barabarani. Nasema yule si tulisema ataanguka dhambini, angalia magonjwa ile inampiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini unapopiga teke chura, ndipo nakisongeza mbele ya safari, kinasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Wakanipiga teke hivi, nikaona nitaanguka, kumbe mimi namsongelea Bwana nikisema, Bwana nitetee, Bwana nipiganie,
Yes.
Amina.
Bwana niponye, Bwana nisaidie, wadhihirishe ukuu wako. Haleluya. Na kama ni dhambi nimeifanya, Bwana ni rehemu, uniondolee hili.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo ninashuhudia ushindi.
Amina.
Walidhani hicho chura amekipiga hivi kitaenda kianguke motoni pale. Kinaanguka uzimani, kinasonga mbele na safari.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi. Roho wa Bwana na uwe
Mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana anapokuwa ndani yako na ni mwalimu, anakufundisha wewe kuchukia dhambi, kama vile alivyomjia Abimeleki katika ulimwengu wa roho. Alikuwa amelala, akamwambia usimguse mke wa mtumishi wangu Nabii Abrahamu. Haleluya. Akamzuia. Yusufu naye amejawa na nguvu za Mungu, analazimishwa uzinzi afanye, Analazimishwa kufanya dhambi, lakini anasema mimi na huu ujinga wangu sitaki kufanya huu uzinzi, ninatoroka nikimbie hii zinaa. Pia wewe kimbia dhambi, umkimbilie Yesu Kristo.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi. Marafiki saa zingine wanaweza kututia majaribuni na hata kutuangamiza. Angalia huyu Ayubu na marafiki zake walimwendea vizuri. Wewe ni nini hiki ulichofanya? Mbona mapigo haya? Kwanza hata mke wako angalia amekuguza, amesimama anasema kufuru Mungu. Wewe unaenda sawa kweli wewe? Wewe ni rongo wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Ayubu anapiga goti, Baba nisaidie, Baba nitie nguvu, kwa hili Baba nishindie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata pia wewe omba nguvu za kuchukia dhambi, utembee katika ubora wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ezekieli 18 20 na 21. Nimekuja nikaangalia katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijapitia Biblia yote, bali nimeandika katika mtandao, lakini dhambi, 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 dhambi imenenwa katika kila kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna kitabu kisichozungumzia dhambi ambayo ni uasi unatutenga sisi na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokufuata maagizo tunatenda dhambi. Kwa kutotii maagizo tunakuwa karibu na Mungu, na Mungu anatusaidia na kutujaza nguvu za kushinda dhambi. Sasa ni jukumu lako wewe mwanadamu ukaweze kujiweka mkutano wewe na aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana utakapokuwa mnyenyekevu na kutii neno la Mungu, basi na hakika utashinda dhambi. Soma hapo Ezekieli 18, ama hata anza 4 alafu utaruka 20 tu na moja. Ine uruke. Soma 20.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 18 mstari wa 4.
Inazungumzia dhambi.
Inasema,
Inasema nini mtumishi?
tazama, roho zote ni mali yangu,
Tazama, roho zote ni mali ya Mungu,
kama vile roho ya baba ni mali yangu,
kama vile roho ya baba ni mali ya Bwana,
ndivyo ilivyo roho ya mwana
ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali ya Bwana.
mali yangu. Roho ile itendayo dhambi
Roho ile itendayo dhambi
itakufa.
itakufa.
Mstari
Ndugu mpendwa, chukia dhambi, usije ukafa katika ulimwengu wa mwili na roho. Ruka sasa, inaitwa long jump hiyo, sio?
wa 20. Mstari wa 20 inasema, roho itendayo dhambi
Inasema nini? Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mwana hawezi kuchukua uovu wa babaye,
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
wala baba hawezi kuchukua uovu wa mwana.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Ndiyo, naam, ndiyo.
21. Lakini mtu mbaya akigairi
Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizotenda
na kuacha dhambi zake zote alizotenda na kuzishika amri zangu zote
na kuzishika amri za Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muumba mbingu na nchi, na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
Hata pia wewe usiku wa leo, jazwa nguvu za kuchukia dhambi, uishinde dhambi, usife, bali uwe na uzima wa milele.
Amina.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema ati baba akitenda dhambi, hiyo dhambi itakuwa hata katika mtoto. Ni uongo. Ni uongo. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake mwenyewe. Dhambi ya mwana haitaingia katika baba, dhambi ya baba haitaingia katika mwana, bali kila mtu ataubeba mzigo wake, yeye na Mungu atahukumiwa.
Amina.
Kama wewe mizani yako imeangukia kwa haki, basi uzima wa milele uko nao. Na kama umeangukia katika maovu ama uasi, basi ujue ziwa la moto linakusubiri.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Chini ya mti msumbufu niomba utakatifu. Haleluya.
Alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu.
Mwana kombolewa na damu ya Yesu Kristo, urithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tu, mimi nishamaliza.
Amen.
Haleluya.